Hapana!
Mpenzi, shida nini? Mbona kama uko sawa?
Ndoto.
Ndoto? Umeotaje kwani?
Nimeota mume wako.
Mume wangu?
Mume wako ametufumania, amenipiga na kitu kizito.
Ametufumania? Kwanza saa ngapi? Mungu wangu. Na huu ndo muda wake wa kurudi.
Ne?
Hatuna muda kujadili ndoto. Fanya uende.
Sawa.
Vipi? Mbona usiku kuna nini?
Nimeshafunga duka, hivyo nimeleta funguo.
Unaweza ukaenda.
Anti,
Vipi?
Mimi hela ya shule kesho sina.
Unapotoka kijijini unakuja kujua mimi ndo nakusomesha au? Ongea na mjomba wako.
Alafu anti,
Mbona msumbufu sana? Kuna shida gani tena?
Hauna dawa ya mbwa? Maana mimi nimesahau nilipofunga duka.
Sina. Kanunue neti? Sina dawa ya mbu. Kumbe sio wewe. Sasa bado fanya uende basi. Bado kidogo atakuja hapa.
Usiku umetanda kimya mtaa.
Mungu wangu. Huyu mume wangu amepatwa na nini tena? Yaani kazini toka alipoondoka usiku wa jana. Na mbaya zaidi, hata kwenye simu yake hapatikani. Na ufia sija kawa amepata. Na sio kawaida yake. Sitaki kuamini kama mume wangu anaweza kufanya kama hivi ninavyofikiria. Hebu ondoa fikra potofu juu ya mume wako. Au kuna lolote baya limemkuta? Nitajuaje sasa? Hebu nimpigie shemeji Sava.
Oh. Maskani ya leo imetula, nini nataka kuelewa nini? Sio jamaa imetulia kimya, sio kwa watoto kibao, mmoja katulia hapa, mmoja katula hapa, mchomomishe zesheni tunavishana. Ya mwingine ataushamba, mwingine ata ile kumchomolea mbisu na ile zesheni. Michongo kama ishavuka. Sasa maskani leo tuli. Mimi ndo napenda mambo kama haya. Yaani maskani haina kwele yote hapa. Ya ndio inapotakiwa kama hivi. Ndani ina like ile fresh tu kabisa hii. Simu tena mtu umetula, una hili wala lile, mtu anajipigizia simu zake, simu kibao. Na oh. Shemela, ni shemela eh bwana, ngoja. Halo shemu.
Wewe tu shemeji yangu, si wewe.
Vipi? Kwema huko?
Kwa hiyo vipi? Mbona kama unaonekana uko sawa?
Ni kweli shemeji. Hivi unajua mume wangu hajarudi nyumbani tangu alipoondoka usiku wa jana. Amelala huko huko. Na hata mchana wa leo kutwa mzima ameshinda huko. Na mbaya zaidi, hata kwenye simu yake hapatikani. Nahofia sije kawa amepatwa na jambo baya.
Kwa hiyo bro hajarudi mpaka muda huu hapa. Siku ya pili hajarudi eh.
Halo. Halo Shem. Nani?
Ni mimi mume wako.
Kwa hiyo ndio umeamua kunirudia muda huu tangu ulipoondoka usiku wa jana?
Mke wangu, hatuwezi tukazungumza nikiwa nje. Fungua tutaongea yote ndani. Wow. Mke wangu, relax. Una haki ya kunilaumu mke wangu, ila hujui ni changamoto gani napitia. Please mke wangu, shusha tempo chini, tutaongea kila kitu utakijua. Nafanya hili kwa sababu ya familia yetu. Ninapambana usiku na mchana kwa sababu ya familia yetu. Haya yote nayafanya ili walau mimi na wewe tufike maisha fulani ya level fulani, na sio hivi tunavyoishi. Mke wangu, naomba utambue kuwa nakupenda kuliko chochote unachokifikiria.
Nakuelewa sana mume wangu juu ya upambanaji wako juu ya maisha yetu, ila nikwambie, moyo wangu unaupeleka mbio sana. Yaani kiufupi, moyo wangu umeuweka kwako. Naomba siku nyingine isijirudie hivi.
Nakuelewa mke wangu, na hii haitajirudia tena, na ninafahamu kila aina ya tone la upendo wako kwangu, na kuahidi sitajirudia. Na nikupe kiasi kidogo cha hela hiki. Hii ni nje ya matumizi ya kila siku, yaani ni ya kwako. Kwa macho ni ndogo, ila ni kubwa kwa imani. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia.
Asante mke wangu. Nakupenda sana. Cheka basi kidogo, sio unanuna.
Samahani mume wangu, wakati nakuwaza sana nikajikuta presha yangu inapanda, na mbaya zaidi jina la dawa nimelisahau. Nilikuwa naomba uniazime simu yako nimpigie dokta anitumie jina la dawa WhatsApp.
Usijali kipenzi changu, si mtu.
Kizoom basi ya kidogo.
Kwa hiyo huu ndio pumbavu ambao ulikuwa unaufanya, si ndio?
Unazungumzia kuhusu nini?
Unaweza kuniambia huyu Damini nani?
Sikia mke wangu.
Na afadhali anavyopiga.
Hili
Nijue nani? Ujinga ambao unaufanya
Mke wangu, hebu njoo tuyaongee kwanza mke wangu. Mke wangu, si mengine kuzungumza.
kwa nini unakuwa uelewe? Yaani unanirudia mimi usiku, kumbe kuna ujinga ambao unaufanyaje?
Mke wangu mengine kuongea.
Ujinga unaofanya.
Shenzi wewe, umezoea sana, ngoja nikuumize sasa.
Usiku umetanda,
Niachie nitakuumiza. Niachie nitakuumiza.
Unataka kuniumiza? Sawa.
Wewe.
Sikia mke wangu, haya mambo mengine yanaongeleka, sio hivyo unavyofikiria wewe. Sasa kila kitu kupigana, kila kitu kupigana, mimi nimechoka bwana. Mambo gani? Hebu tulale bwana.
inalalamika pole pole, Kihangaiko analia
Nisikize basi. Nisikize mke wangu. Naomba tukae chini tuongee. Nakueleza kila kitu.
kisa cha mapenzi maumivu.
Lakini sio hivyo wewe unaniumiza. Mkono mpaka sasa unaniuma mimi. Mimi nimechoka bwana.
Na uenda ulipotoka.
Nitakupiga.
Kihangaiko
Na sio kwamba nashindwa, na sio kwamba nakuogopa. Mpumbavu wewe.
mke wake katembea na Tadei kwa siri,
Hivi bado unaendelea? Okay, sawa. Wacha nifanyie mimi.
wake umejaa maumivu makubwa. Usaliti umechoma kama moto, Kihangaiko aliamini ndoa yake imara.
Baki humo, lala sasa peke yako.
Ewe mapenzi ya
Mpumbavu mmoja. Ngoja nikukande maji.
kuwa na siri.
Ona ile msobe msobe nini, mchaka mchaka chinja. Pamenuka nini?
Mama anazingua na spidi mno.
Vuta hivyo bindimu vipi?
Unachokuuliza kitu gani kwanza nikuulize?
Sijui, ndio maana nikakuuliza.
Hivi una maswali kwa kuniuliza mimi wewe? Eh? Alichokifanya mwanao kuumiza mwanangu donda hili. Alafu unakuja kuniuliza
Mimi mwenyewe nimetolewa huko mkuku mkuku, nimekuja hapa nimeambiwa kuna kikao.
kikao kijui. Mwanao kamuumiza mwanangu. Bonge la donda hili. Ina maana mwanao umemfunza ubausa. Ndio mikono yenu mnapeana kwenu? Ndio unyago huo? Eh? Unashindwa kukaa na mwanao kumweleza jinsi ya kuishi na mwanamume?
Hapana, mimi sijui kwa sababu wao wapo kwao. Kama matatizo yametokea kwao mimi sielewi. Mimi mwenyewe huko nimetolewa mbio mbio imadi nije huku kuna kikao.
Hivi ingekuwa mwanao kaumia, wewe ungelizika? Eh? Alafu isitoshe mwanangu wa kiume, mwanao wa kike. Mnasomea jeshi? Au?
Sasa mimi naomba nikwambie Bindimu, kwa sababu sisi wote ni watu wazima. Walichokifanya watoto kule mimi siwezi kukielewa kwa sababu wao wapo katika mji wao. Kwa maana nimekuja hapa. Eh? Kwa hiyo wewe mzee mwenzangu ndio unatakiwa unielekeze mimi au wewe mkuu mwenzangu mimi, kwa sababu sisi ndio watoto wetu hao. Eh?
Sio kirahisi rahisi unavyotaka wewe. Tukae tuwasikilize watoto. Kwa hiyo mwanawe wewe mwanao unamla kidole kidole, na maana mwanao akueleze au huko kilichokuwa huko mpaka mtakuja huko mjuu mwasi mguu pili. Hamjui kwa bindimu mtakuja kufanya nini?
Kama ikiwezekana tuingie ndani tukafanye hicho kikao, tuwasikilize watoto. Limetokea tatizo gani na kuna kitu gani mpaka kilichoashiria mpaka mtoto wa kike amefanya ujasiri wa namna hiyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini tunapoingia huko ndani. Hii unavyoingia ingia nalo.
Nazalilika mimi, naaibika, natukanwa kwa mpuzi mmoja wewe tu. Kweli?
Hivi ujasiri wa kunyanyua mkono wako kutunishiana misuli na mwanaume umeupata wapi? Natoka lini ukasikia mtoto wa kike ananyanyua mkono anampiga mwanaume?
Mimi sijawahi kuona wala sijawahi kusikia katika masikio yangu haya toka nimezaliwa, ndo kwanza mara ya kwanza kuona mtoto wenu ananipigia mwanangu. Eh? Hii inaingiaje hii? Amtafutie chakula, amweke, amlishe, amvishe kila kitu, mahitaji yote yahitaji yeye, alafu baba ampige kweli? Eh? Kama wewe umeridhika, mimi sijaridhika.
Tuko kwenye kikao mama, nyamaza. Nini sasa?
Usinipande kichwani. Kama wewe umeridhika, mimi sijaridhika.
Basi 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 mama, yaisha, sio kesi tu. Tufuate kilichotuleta hapa. Na nimeshakuwa nongwa sasa.
Unajua nini mkubwa? Unajua mkubwa kwenye michongo ya 1 2 3 kama hivi kusikiliza upande mmoja afu 1 2 3 unataka muhukumu inakuwa ile ile haiendi. Sio sasa hapa kwenye maisha 1 2 3 labda tumsikilize Menga Shemela anaweza kasemaje na.
Ni makosa yangu, nahitaji kusamehewa kwa hili. Natambua thamani kwa mume wangu. Mume wangu, naomba unisamehe sana, sitarudia tena wala sitoshindana na wewe.
Mimi nimekusamehe na nitaomba usirudie kama ulivyosema utarudia. Yameisha.
Huyu ndiyo mtoto niliyemlea mimi kwa mikono yangu, mwenye kutambua ni wapi alipokosea akajirudi na kuomba msamaha. Kama umeamua kurudi nyuma na kuomba msamaha, ina maana umetubu, umefahamu umekosea wapi. Na mimi ningependa sana na mimi nisikie sauti ya mmeo kama kweli kakusamehe. Eti umemsamehe kweli mwanangu?
Kweli.
Nashukuru kwa hilo, nashukuru sana mwanangu.
Hata kama, ila naomba ili lisirudie. Sio kaomba msamaha tutakubaliana. Likijirudia hii tutagawana majengo ya serikali. Sitalikubaliana nalo. Sasa mbona sina mume hiyo mgane ndio nifanye masiara kama hivyo kizazi changu. Sitaki.
Mpenzi wangu Elena, hivi unafikira gani juu yangu?
Kuhusu nini?
Elena, unafikira gani juu yangu?
Nakupenda sana mpenzi wangu, ila changamoto ipo kwa kakaangu. Ananibana sana mpaka kiasi cha kwamba nakosa nafasi ya kukutana na wewe. Alafu uniamini mpenzi wangu, ondoa fikira na potofu juu yangu.
Nisikie mpenzi wangu, nakuamini, sina wasiwasi na wewe, ila shika hichi, kitakusaidia kwa siku mbili tatu.
Moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu.
Unajua nini bro? Sema bro, ujue mchongo wa 1 2 3 bro unajisahau ujue. Hapo unajizima data kabisa, ni kwamba ushasahau kwamba umeoa. Unakuwa unajizima data d d d, sio jua. Hebu chukulia wapigo unazofanya wewe, matendo unayofanya wewe, sio jua. Mchongo wa mwisho akafanya shemeji, sio jua. Inakuwa inarusha, sio jua. Alafu tena mchongo wa mwisho sio tengerusha, mchongo wa mwisho ni dhambi, alafu dhambi yenyewe mwanangu haifutiki kizembe hata kidogo.
Nakuelewa sana mdogo wangu, kwani hata mimi najitahidi sana niache, maana hata dhamira yangu inanisuta. Ila
Ila nini? Wote ongea nini ueleweke, na kati mchongo wa 1 2 3 unajiendekeza. Michezo gani sio achika hiyo? Unarusha au sio?
Hivi unajua gharama ya dhambi wewe? Kwa dhambi usichukulie kama hivyo unavyochukulia baridi, ujue mchongo wa mwisho. Kwa dhambi ni kitu kingine, alafu kufutika ni ngumu sana katika maisha ya kweli. Kwa bro unarusha ujue.
Kukupa nafasi ya kukusikiliza haimaanishi ya kwamba ndio unipande kichwani. Mimi ni kaka yako na nitabaki kuwa kaka yako.
Una ile bro nini utabaki kuwa bro, yani bro fanya mambo ya kichafu ubaki kuwa bro, au sio? Ah, unarusha au sio? Sema sasa, sikia nikuelekeze, sio? Yaani mchongo wa mwisho mimi nakuheshimu kinyama, ni sio, lakini sio na feli. Yaani kwa mchongo wa mwisho, yani kwa sisi masinsera, sio? Unaweza kumwambia mtu kubwa jinga kama
Shut up!
Sasa mwanangu Jenifa, utakaa hivyo kila siku mpaka lini?
Mama, nitakuwa sawa tu wala usijali. Hivi haya aliyofanya mkwe wako, unaona yapo sawa kweli? Yaani kosa alifanya yeye, bado nije kuhukumiwa mimi. Unaona ipo sawa hiyo? Mimi sijapenda.
Sasa mwanangu, utafanya kitu gani? Hayo tumetoka kuyamaliza juzi tu hapo. Leo utafanya kitu gani unachotaka kukifanya wewe mwanangu?
Ni sawa mama unachokisema, lakini mimi nafsi yangu inaniuma. Yaani kosa amelifanya yeye, bado nimekuja kuhukumiwa mimi. Na wewe mama yake hataki kabisa kunisikiliza mimi, ila yupo upande wa mtoto wake. Ila hapo tambua kosa anao mwanae, sio mimi.
Sasa mwanangu, hilo ulilofikiria, sasa subiri nikupe wazo. Anayeua kwa upanga na atakufa kwa upanga. Mwendo ni ule ule. Kama wao walianza, basi sisi tutamaliza.
Sawa mama, nimekuelewa. Sasa hapo unanishauri vipi mimi kama mtoto wako? Nifanye nini mradi niepukane na hii hali? Nachoka mama wangu.
Utafanyaje tena mwanangu? Na baba yako ndo alitaka. Hata mimi niliyafikiria na nikajua kabisa mwanangu anapokwenda hata sio sehemu salama, lakini nilivumilia kutokana na babako ndo alitaka.
Sawa mama wangu, nimekuelewa.
Siku nyingine ujue mipaka yako. Mimi ni kaka, wewe ni dogo. Kila mtu abaki kwenye nafasi yake. Pumbavu wewe.
Ah. Yaani kwa sababu we bro nini mchongo moja mbili tatu ukosei, au sio? Yaani bro unaelekezwa ukweli, maisha kweli bwana, kuwa hivi unaleta hizo, au sio? Hapo mchongo wa mwisho unakuja unanitisha, unanipiga kibao, au sio? Hujui kwamba siri zako mimi ndo nimeshikilia kila kitu, yani najua kila kitu mambo yako yote. Yaani kwamba mimi nikinyanyua mguu wangu hapa nikienda kwa Shemela naenda katawaya. Sio hasa michongo kama hiyo haifai kutokana mimi ni ndugu yako.
Lakini mama, jaribu kukaa na mume wako. Mume wako kipelepele kama mchuzi wa tembele, mimi ananikera.
Huko kwa mume wangu tena unakwenda mbali, usimtukane mume wangu. Rudi huko huko kwa huyo bwana wako.
Sasa tuachane naye. Nataka nikupe ubuyu.
Haya, nipe.
Sio nikupe ubuyu una kifua au tu nataka nikupe ubuyu?
Hivi mwanangu, miaka yote hiyo nilokaa nisio na kifua ndio uniulize wewe leo na kifua?
Ah, bado uchelewe afu ile shoga yako kuja kwenda kumwambia bure nikaonekana mbea. Haya. Shoga yako Mashua kafumaniwa jana. Taarifa hiyo unayo?
Hey, kafumaniwa?
Ndio kafumaniwa.
Na nani?
Ndio yule baba wa kule chini. Haya. Na usikute hiyo mbinu yote umempa wewe. Maana wewe mamangu mimi nakujua uchelewi wewe.
Wewe shika adabu yako wewe mtoto wewe. Mimi nina uwezo wa kumpa mbinu kama hiyo. Alafu sikiliza nikwambie. Unajua usinitanie wala usinichekee. Mimi mtu mzima ujue. Na mambo ya ombea ombea mimi sina.
Kwanza mama usinifurahishe. Mambo ombea ombea una?
Ah. Sasa wewe utaniambiaje kwamba mimi yule nimpe mbinu zote? Na wakati yeye yupo kwake na mimi nipo kwangu.
Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole. Kihangaiko analia moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu.
Kumetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole. Kihangaiko
Katika siku unatakiwa kuniacha basi ni leo. Soaz, niko out of mood.
Mke wangu, unazungumza kuhusu out of mood. Kumbuka hii ndo mida mizuri, anga limetulia, ndege wamelala, hakuna kitu chochote, hata wanga wenyewe pia wamelala. Hii ndo mida mizuri ya mimi na wewe, wawili wapendanao, kufanya kile kitu ambacho wamehalalishwa na Mwenyezi Mungu. Yaani tunasema mkongondo time. Emfanye hivyo basi.
Hivi Kihangaiko, wewe mbona binafsi sana? Yaani unataka mambo yako tu yaende, ila mambo yangu hutaki kabisa yafanikiwe. Eti mikongoto time. Hivi toka lini nakwambia habari ya hela kwamba unipatie pesa, lakini uko busy tu, ila kwenye mikongoto ndio unazingatia vibaya. Sasa sikia, hiyo mikongoto unaisema wewe utakuwa unasikia kwa jirani, lakini kwangu sahau kusikia.
Ah, nisikize mke wangu, nakumbuka vizuri sana na wala sijalipuuzia hilo. Uliponiambia tu na mimi nikamfikishia bosi, na uzuri zaidi bosi kakubali na amelizia. Ameniambia kesho asubuhi atakapowasili kazini atanipatia hiyo pesa. Kwa hiyo ondoa shaka juu ya hilo. Kwa kama nikienda asubuhi nikapata hiyo pesa, kesho hata hiyo pesa, ina maana atakavyorudi usiku sasa au jioni ya kesho, ah, mbona tutacheka kizungu.
Hayo sana mambo nataka mie. Sasa nakwambia pesa utakila mikongoto sasa. Haya sasa.
Ah. Mbona unataka kwenda king'ombe ng'ombe mami? Punguza uzito basi. Yaani namaanisha unaona hivyo vai sio katika vitu vyetu au sio muda wake.
Kitunguu, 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 kitunguu. Kwani una tatizo gani? Mara nimekuita sana zaidi ya mara tatu na hujaitika. Kubwa kuliko unalia. Kipi ambacho kinakusibu hadi umekaa hapa peke yako saa hizi hapa unajiliza?
Ni stori ndefu sana Stumai, ila kiufupi napitia kwenye wakati mgumu sana kiasi kwamba hata nikidondoka sioni hata pa kudondokea. Yaani maisha yangu ni ya shida tu. Please, niache mwenyewe, wewe nenda tu Stumai.
Nawezaje kuondoka na nikakuacha na hali kama hiyo? Na unajua kabisa mimi wewe ni rafiki yangu kabisa. Na kuachaje hivyo? Alafu huwezi jua Mwenyezi Mungu akupangia nini. Matatizo kaumbiwa binadamu. Hata hivyo, unapoona kiza kinatanda, jua ni ishara za mapambazuko.
Sawa, nalitambua hilo Stumai, ila viatu ninavyovaa mimi nikukupa uvae wewe, na hakika hutotembea, maana mguu wangu mimi na wa kwako haufanani.
Najua, lakini hujanifungukia ni nini ambacho kinakuumiza wewe.
Tatizo ni shangazi.
Shangazi?
Ndiyo Stumai.
Kafanyaje shangazi yako?
Tade.
Tena switi, mimi na tumeshamalizana ndani.
Ni kweli tushamalizana, lakini baadaye usisahau kuja. Nitakupa vitu vizuri hujawahi pata.
Usijali, najua miziki yangu naijua. Wacha niende nikajikoki, nikirudi wewe mwenyewe utafurahi.
Tunguu. Tunguu. Wewe chukulia kama mimi bibi yako, si ndio? Eh? Kwa nini toka nakuita huko hapo tu uitiki? Una shida gani?
Nilikuwa busy na kazi anti, kwa hiyo sikukusikia.
Sasa basi, nakupa onyo. Ole wako uje unyenyue huo mdomo wako umwambie mjomba wako juu ya kile ulichokiona. Kitunguu. Nitakachokuja kukufanya hautakuja kuamini.
Lakini shangazi.
Lakini nini Kitunguu? Yaani hapa hamna discussion. Umenielewa eh? Yaani hapa ni kufanya kile nilichokwambia. Yaani ni matekelezo tu ndio yanayohitajika. Hicho kichwa chako kitakuwa ni halali yangu endapo kilopoka chochote kumwambia mjomba wako.
Hapana shangazi, mimi sijaona chochote. Na kingine sitomwambia chochote mjomba. Na kuahidi kwa hilo shangazi.
Vizuri sana kama umenielewa. Nafurahi kwa kuwa umenielewa. Kaendelea na majukumu yako.
Ni hivyo.
Pole sana. Nakuhurumia sana. Ila jua Mwenyezi Mungu yupo karibu na wewe. Kikubwa kuomba dua, basi Mwenyezi Mungu atakuongoza kwa yote. Acha kulia.
Mbona kwangu mimi napiga hatua ndefu sana? Kuna wengine wanapiga hatua fupi. Kwa nini mimi za kwangu ziwe ndefu? Ina maana Mungu mimi anioni?
Acha kulia na acha kuhuzunika sana. Alafu tuondoke, hii sio sehemu sahihi ya wewe kukaa hapa na kujiliza.
Ina maana mimi ndio kuteseka peke yangu hapa duniani, si ndio Smile?
Nyamaza. Tuondoke. Hii sio sehemu sahihi, maana unakaa hapa unalia lia hivi.
Wewe ni mwanamke mzuri sana katika ulimwengu wa macho yangu. Hivyo basi, naomba unipe nafasi niwe tulizo la moyo wako.
Astaghfirullah. Hakika Ibilisi ana wafuasi wengi sana. Allah aendelee kutulinda na kutupigania pia dhidi ya maasadi kama wewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Allah anasema usikaribie zinaa, maana zinaa ni uchafu na ni njia mbaya kabisa.
Hii sio zinaa, bali ni upendo.
Ishia hapo hapo. Kama kweli una malengo na mimi, fuata utaratibu na sio kunisimamisha barabarani.
Nisikilize. Allah anasema oweni wanawake mnaowapenda. Mimi nimekupenda wewe na ndio maana nimekufuata, nimekueleza.
Na mimi ndio nimekwambia kuwa kama kweli una malengo na mimi, sitaki unisimamishe barabarani. Niache mimi.
Hivi unajua thamani ya elimu wewe? Na unajua kaka anatumia gharama kiasi gani kukusomesha wewe? Na wewe muda wote unaendekeza tu mambo ya kipuuzi, mambo ya wanaume tu.
Ama kweli aliwazalo mjinga ndilo linalomtokea. Na hilo unaloliwaza wewe sio linaloliwaza mimi. Kingine, uamuzi ni wako, ila kabla hujachukua uamuzi wako, kumbuka Nina siri zako nyingi sana nimebeba kifuani kwangu.
Na hili swala siwezi kulikalia kimya, lazima nimwambie kaka.
Sawa, ila kumbuka, anayetoboa naye pia hutobolewa.
Kitunguu. Kitunguu. Wewe kitunguu.
Naam anko, shikamoo.
Mjomba vipi? Unakumbwa na nini kwani? Maana nimekuita zaidi ya mara tatu. Lakini naona unaenda tu.
Hapana anko, sema nilikuwa nawahi kwa rafiki yangu kwenda kujisomea kwa sababu kesho tuna mitihani.
Oh, sawa. Hata hivyo performance yako imeshuka sana, sio kawaida. Hebu niambie mjomba, nini shida? Nini hasa ambacho kinaukumba? Au haupo sawa pale nyumbani na shangazi yako anakunyanyasa, hupati malezi yaliyokuwa bora? Niambie, mimi ndo mjomba wako.
Wewe chukulia kama mimi bibi yako, si ndio? Eh? Kwa nini unakuita huko hapo tu uitiki? Una shida gani?
Nilikuwa busy na kazi anti, kwa hiyo sikukusikia.
Sasa basi, nakupa onyo. Ole wako uje unyenyue huo mdomo wako umwambie mjomba wako juu ya kile ulichokiona. Kitunguu. Nitakachokuja kufanya hautakuja kuamini.
Kitunguu. Wewe kitunguu wewe.
Hey! Mjomba, kuhusu nyumbani, mimi na shangazi tunaishi vizuri tu, na kuhakikishia sitopata malezi kwa mtu mwingine yoyote, ila shangazi tunaishi vizuri tu.
Nilijua tu kwa sababu mwanamke niliyemuoa ni mwanamke toleo la kwanza. Ananipenda, lakini pia anapenda ukoo wangu, anapenda familia yangu. Kwa hiyo natarajia upate malezi yaliyokuwa bora zaidi. Kwa kama kweli umesema anakupenda, kama kweli anakuheshimu, unapata malezi yaliyokuwa bora, jukumu lako ni kumheshimu, kuacha dharau. Kama ambavyo unaniheshimu mimi, ndivyo ambavyo natakiwa umheshimu na shangazi yako. Sitopenda hata siku moja nije kupokea malalamiko kuwa unamdharau ama unamtolea maneno ya kejeli. Mjomba, hatujakulea hivyo hata siku moja. Unanielewa mjomba eh?
Ondoa shaka kwenye hilo anko, maana wazazi wangu wamenilea vizuri sana, na wewe pia anko unanilea vizuri. Kwa hiyo sitogombana na shangazi na hakuna baya lolote utakaolisikia kutoka kwangu juu ya shangazi. Kwa hiyo anko, ondoa shaka kabisa.
Na wala sina namna yoyote.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimekuja kuvunja mahusiano yetu.
Kitunguu. Kitunguu. Wewe kitunguu.
Naam anko, shikamoo.
Mjomba vipi? Unakumbwa na nini kwani? Maana nimekuita zaidi ya mara tatu. Lakini naona unaenda tu.
Hapana anko, sema nilikuwa nawahi kwa rafiki yangu kwenda kujisomea kwa sababu kesho tuna mitihani.
Oh, sawa. Hata hivyo performance yako imeshuka sana, sio kawaida. Hebu niambie mjomba, nini shida? Nini hasa ambacho kinaukumba? Au haupo sawa pale nyumbani na shangazi yako anakunyanyasa, hupati malezi yaliyokuwa bora? Niambie, mimi ndo mjomba wako. Kitunguu. Wewe kitunguu wewe.
Hey! Mjomba, kuhusu nyumbani, mimi na shangazi tunaishi vizuri tu, na kuhakikishia sitopata malezi kwa mtu mwingine yoyote, ila shangazi tunaishi vizuri tu.
Kipenzi, una shida gani? Mbona kama hauko sawa? Umepatwa na nini?
Hakuna jambo baya lililonikuta, ila utanisamehe kwa hiki nitakachoenda kukisema sasa hivi. Dami, nakupenda sana, nakupenda kuliko hata unavyofikiria, maana wewe ndio ulikuwa msingi wangu, ulikuwa msingi wa familia yangu.
Ulikuwa ndio kila kitu kwenye maisha yangu, na ndivyo ilivyo mpaka sasa, ila haina jinsi na wala sina namna yoyote.
Unamaanisha nini?
Namaanisha nimekuja kuvunja mahusiano yetu.
Unasemaje wewe?
Kuanzia leo mimi na wewe sio wapenzi tena.
Najua hali unayopitia ni changamoto ndogo ndogo za kipesa ndizo zinazokusumbua.
Nilijua tu kwa sababu mwanamke niliyemuoa ni mwanamke toleo la kwanza. Ananipenda, lakini pia anapenda ukoo wangu, anapenda familia yangu. Kwa hiyo natarajia upate malezi yaliyokuwa bora zaidi. Kwa kama kweli umesema anakupenda, kama kweli anakuheshimu, unapata malezi yaliyokuwa bora. Jukumu lako ni hili: kumheshimu, kuacha dharau. Kama ambavyo unaniheshimu mimi, ndivyo ambavyo unatakiwa umuheshimu na shangazi yako. Sitopenda hata siku moja nije kupokea malalamiko kuwa unamdharau ama unamtolea maneno ya kejeli. Mjomba, hatujakulea hivyo hata siku moja. Unanielewa mjomba eh?
Ondoa shaka kwenye hilo anko, maana wazazi wangu wamenilea vizuri sana, na wewe pia anko unanilea vizuri. Kwa hiyo sitogombana na shangazi na hakuna baya lolote utakaolisikia kutoka kwangu juu ya shangazi. Kwa hiyo anko, ondoa shaka kabisa.
Oh. Basi sawa mjomba. Uwe na siku njema.
Siko tayari kukupoteza. Niko tayari kutoa chochote. Niko tayari kufanya lolote kwa ajili ya penzi langu kwako. Hivyo basi, siko tayari ukae mbali na mimi.
Unahisi pesa ndio kila kitu? Anyway, wacha tuishi kwenye imani yako.
Una maana gani kusema hivyo?
Namaanisha nakupenda.
Huyo sasa ndio Tadei ninayemjua.
Kihangaiko analia moyoni, kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. Gharama, gharama. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Gharama, gharama. Mke wake katembea na Tadei kwa siri. Gharama, gharama. Moyo wake umejaa maumivu makubwa.
Ndiyo mpenzi wangu, uwepo wako ni muhimu sana kwangu, haswa kipindi hichi cha moyo na mwili umeungana.
Asante sana baby. Acha tuishi kwenye misemo ya wahenga. Inamaanisha mpenda anayekupenda, asiyekupenda achana naye. Hivyo basi nakupenda sana Shalomwari.
Kifupi, nakupenda sana mke wangu.
Asante.
Shika hii zawadi mpenzi wangu. Nifungulie.
Unanipenda kunijali.
Nakupenda. Sawa, nakupenda.
Maganda yake msiyatupe.
Hii hapa my love.
Wow. Kwa sasa ndio upendo wa dhati.
Ndiyo, mheshimiwa ametoka, ila alisema hatochelewa kurudi. Natumai sio muda mrefu ataingia. Ila samahani, naomba nikuulize swali dogo la kidini.
Wasia ni mwongozo au maneno ambayo anatoa marehemu kabla ya kufa kwake, na ghiba ni mali ya marehemu ambayo marehemu ataitoa kumpatia mtu kabla ya kufa kwake.
Samahani tena kwa mara ya pili. Ningeomba unifafanulie kiundani zaidi, yani nilijue hili swala.
Wasia nilisema kuwa ni mwongozo au maneno ambayo anayatoa marehemu kabla ya kufariki kwake. Ni mwongozo gani au ni maneno gani? Ni mwongozo ambao unaelezea kuhusu mali yake au mali zake ambazo atakuwa anazimiliki marehemu, kwamba kwa mfano ala tarik almithal, ana nyumba, ana viwanja, ana magari, ila ina limit, kwamba ina kiasi, kwamba isiwe nusu ya mali yake, yani iwe ni robo ya mali yake juu ya huo usia ambao atafanyaje, atautoa juu ya hizo mali au huo mwongozo ambao atautoa juu ya hizo mali. Labda kama nilivyosema, ana nyumba na viwanja, magari na mali nyingine, kwamba labda akasema katika mali zangu zote basi sehemu ya mali fulani au katika mali zangu zote, magari, nyumba, viwanja, kwamba kiwanja fulani apewe mtu fulani, au katika mali zangu lile gari langu apewe mtu fulani, au nyumba apewe mtu fulani, ila zitaangalia ile mali isiwe ikaa imezidi ni robo ya zile mali zake, yani theluthi kwa lugha ya Arabia.
Kumbe leo nataka hata siku. Hata hivyo, asante sana kipenzi changu. Kama vipi tena kupate pumziko la nafsi.
Sawa mpenzi wangu, haina shida. Baby, acha mimi niende, sababu mimi na wewe mida yetu ni mida ya wanga, si unajua tena.
Sawa, wewe useme mimi nani nipinge, ila sitaki kusikia kitu kinaitwa penzi mchanganyo, na ikitokea Sharomwaga, unanijua vizuri akili yangu. Hey, baba, mimi hazimo, zingatia kodi.
Sawa, haina shida, ondoa hofu kwa hilo.
Kwa hiyo ndo jinsi wasia ulivyo, kwamba ni maneno au mwongozo ambao anautoa marehemu kabla ya kufariki kwake, pindi wa uhai wake. Na hiba yenyewe haina kiasi, kwamba ni mali ambayo anaitoa marehemu kabla ya kufa kwake, yani katika uhai wake. Nitatolea mfano tena kwamba ni viwanja, magari, nyumba, maduka na vitu vingine kadha kadha, kwamba akasema labda mheshimiwa hapa ana marafiki zake, ana ndugu zake, majamaa, majirani, akasema katika sehemu ya mali yangu, nyumba, viwanja vyangu, akasema nyumba na gari langu nampatia mtu fulani, awe ni jamaa, awe ni ndugu, awe ni rafiki, awe ni mwanaye, yeyote yule. Hiyo ndio jinsi hiba ilivyokuwa, ila sijajua maana yako ni ipi kuuliza hivi vitu vyote.
Nimeuliza kwa sababu nataka nifahamu. Maana dini yetu inasema Tuwafuate wanaojua ili watufundishe.
Wife! Wife! Mke wangu, hivi tutaishi kwa hali hii mpaka lini? Kama hatukuombana msamaha kwa dhati, basi hata kule tutakiwa tusiende. Lakini mwenzangu, toka siku ile wewe ni minuno mwanzo mwisho, huongei na mtu, hucheki na mtu, ukiongeleshwa umekaa kimya, ukifanyeje? Inatosha basi. Na mimi ni mwanaume na wewe ni mke wangu. Please, vunja ukimya na kuomba. Lakini
Kwa nilikuwa nataka elimu tu kutoka kwako.
Ni vizuri kuwa ni mtu mwenye kujifunza na ni bora zaidi kuuliza kile ambacho utakuwa ukifahamu, kwa sababu dini ni pana na kuna vitu vingi sana ambavyo Muislamu anapaswa kuvifahamu katika dini yake, na katika sehemu vitu vya muhimu kabisa hivyo pia ni vitu vya muhimu Muislamu kufahamu vitu kama hivyo. Basi sawa, mimi nataka niwahi masjid, tunajua leo Ijumaa, nahisi muda tayari umenitupa mkono. Kwa hiyo mheshimiwa atakaporudi, basi utamwambia kuwa itakuja wakati mwingine insha Allahu taala, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.
Sawa, ila ningeomba usubiri upate japo riziki kidogo.
Shukran, jazakumullahu khaira. Nashukuru sana, nashukuru kwa sababu nataka niwahi masjid. Ila vipi, mbona Rujaina sijamuona?
Rujaina hayupo.
Okay, basi acha mimi niwahi.
Please mke wangu, mimi ni mwanaume, wewe ni mwanamke. Kuna kitu katikati umekisahau, kwa mimi na wewe ni wanandoa. Tafadhali kumbuka kuwa mapenzi ni hisia.
Inatosha Tadei, unazungumzia kuhusu msamaha? Unajua nini wewe kuhusu msamaha? Hivi unaweza kuniambia mimi nimekukosea nini? Yaani kunikosea unikosee wewe na bado ukaamua kwenda kunizalisha kwenye familia. Mambo mengine funika kombe mwanadamu apite. Sasa tutaishi hivi mpaka pale nitakapopata furaha nyingine.
Ina maana uliomba msamaha wa kinafiki, si ndio?
Unauliza makofi polisi.
Aya. Mke wangu, sijakuzoea hivi. Wewe sio mke wangu ninayekujua. Jenifa. Ila kumbuka kuwa ukiacha mapenzi na kushare kitanda, mimi na wewe ni marafiki. Usilisahau hilo.
Kisa cha mapenzi yaliyogeuka maumivu. Usiku umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole. Kihangaiko analia moyoni.
Umefikia hatua gani mpaka sasa?
Hatua gani unazungumzia? Maana mimi na wewe tuna mission nyingi sana tunazosubiri ukamilifu wake.
Nazungumzia mission ambayo ni kubwa kuliko.
Oh.
Usiwe na wasiwasi. Nimeanza kubaruza juzi tu. Nipo asilimia 40 visivyo. Hivyo sasa usiwe na wasiwasi.
Vipi? Kuna tio yoyote ambayo linahitajika?
Hapana. Nakujua wewe sio mama wa subira. Ila hii itakubidi uwe na subira. Upo? Watu na subira.
Mitaa inajua ila yeye alichelewa kusikia. Rafiki wakanyamaza wakimwonea huruma. Siku kweli ulipofika masikioni, moyo wake ukapasuka kwa majonzi. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Mke wake katembea na Tadei kwa siri, usiku analia kimya kimya.
Mke wangu, nenda wapi? Maana sijakuzoea ukiwa hali hii. Nisikie. Najua kwamba nilikukosea, lakini haimaanishi kuwa sikupendi. Hiki unachokifanya na unachonionyeshea saizi, kama mwanaume sijakipenda. Jenifer, naomba tusahau yaliyopita, tugange yanayokuja. Yaliyopita si ndwele, tugange yanayokuja.
Maisha sio kukalili, maisha ni kuelewa. Hivyo basi usisi kwa kukalili. Na hiyo ndwele unayozungumzia wewe ndio naitaka hapa. Na kuhusu mapenzi, labda ubaki kuwa mpenzi mtazamaji na sio mpenzi yule aliyokuwa mume wangu wa nyuma. Si umeelewa? Na kitu kingine, bahati haiji mara mbili.
Hey, sawa. Hii haijaisha mpaka iishe. Nakupenda sana kuliko kitu kingine. Leo sikubali. Na kufuatilia nyuma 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 mpaka nijue unaenda wapi.
Mitaa inajua ila yeye alichelewa kusikia. Rafiki wakanyamaza wakimwonea huruma. Siku kweli ulipofika masikioni, moyo wake ukapasuka kwa majonzi. Kihangaiko analia kwa uchungu wa mapenzi. Mke wake katembea na Tadei kwa siri, usiku analia kimya kimya.
Hello. Mambo vipi?
Poa.
Kwema.
Kwema.
Samahani, mimi naitwa Shalom Mwaga, sio unaitwa nani?
Haina haja kufahamu jina langu. Ingia kwenye point.
Okay, sawa. Kiukweli umependeza sana. Hakika wewe ni mwanamke mzuri sana katika ulimwengu. Ila kiukweli mimi nimevutiwa sana na wewe. Yaani nahitaji kuwa na wewe. Ikiwezekana nikuweke hata ndani. Uniite mume, nikuite mke wangu.
Hivi nilikwambia kuwa nataka mume? Au ninapotembea ninachata mgongoni kwamba nimeandika natafuta mume? Baba, njoo taratibu. Alafu moto ulipoingia sipo. Nisikilize. Wewe sio vitu vyangu.
Umetanda kimya mtaa mzima, lakini mioyo inalalamika pole pole.